Ndugu mwenyekiti mwenye dhamana ya kusimamia siasa mkoa wa Dar es Salaam, Comrade Abasi Zuberi Mtemvu, mwenyekiti wa kata ya Ilala ndugu yangu Habibu, mwenyekiti wa CCM wilaya Ilala ambaye unasema una nasaba na kata yako hii, ndugu yangu Side, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi chenu Zungu, Mheshimiwa diwani wa kata Ilala Kimji, katibu wa wilaya, wajumbe wawili wa halmashauri kuu ya CCM ya mkoa, namuona Ashura Ponera yupo, wajumbe wa kamati ya siasa, waheshimiwa madiwani, wenye viti wa kata jirani, wajumbe wa mkutano mkuu ule wa mkoa ule, makatibu kata nimewaona hapa wa kata jirani, makatibu wa siasa na uenezi, wenye viti wa serikali za mitaa, viongozi wote wa kata ya Ilala, habari za saizi. Awali ya yote ningependa kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele ambaye ametuwezesha na hatimaye tumekutana hapa kwa pamoja. Mimi niseme tu jimbo la Ilala kwanza lina mbunge mwelewa na mbunge ambaye anapenda ndugu zake na anawapenda Watanzania. Na ukitaka kuwa na mbunge mzuri lazima atokane na CCM. Zungu amejifunza akiwa diwani. Changamoto za udiwani anazijua, na ndiyo maana baada ya kuwa mbunge anahakikisha kila anaposikia utekelezaji wa ilani kwenye kata zake, Mheshimiwa Zungu anakuja. Nataka niwaambie tumtumie Zungu, naibu spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ilala itanemeka. Ndugu mwenyekiti, azara hii aliyotuleta ni Kimji, na tangu tumeanza kuchaguliwa niwapongeze madiwani wa Ilala kwa utekelezaji wa ilani. Lakini niwaombe sana, tukitoka hapa twendeni sasa nje, tushuke tukawaambie wananchi utekelezaji wa ilani 1, 2, 3. Lakini niwaombe sana, unajua mkuu wa wilaya alikuona sijamtaja. Tumempata mkuu wa wilaya mwenzetu, ndugu yetu, kada aniyoijua Ilala, tushirikiane naye Edward Mpogolo. Mpogolo ni mdogo wetu, ndugu yetu, lakini Mpogolo amelelewa ndani ya chama hichi. Kwa hiyo kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tumepata kamisa ambaye anaendana na sisi. Mpogolo, karibu sana Ilala, karibu sana Dar es Salaam, tutakupa ushirikiano wa hali na mali. Karibu sana. Watu jue walishangaa kuambiwa mimi mtoto wa Ilala. Kuna mtu ana wasiwasi na mimi kuwa mtoto wa Ilala? Mwenyekiti alipata shaka. Ngoja kidogo nijimwambafai kwa Ilala. Sisi watoto wa mzee Simba wamezaliwa 9. Dada zangu, kaka zangu na wadogo zangu wote wamezaliwa mtaa Mwanza Ilala, na hizo nyumba bado tunazo. Namba 13 Mwanza na Bukoba, namba 18 Mwanza na Nzasa, namba 19 Mwanza na Nzasa, mtaa Lindi namba 37, mtaa Iringa na mtaa Kilwa. Hizo nyumba za mzee Rajab Simba, na mimi ndio mtoto mkubwa wa kiume, ndio nasimamia mirathi hiyo. Ndemla anakaa pale. CCM oye! Homeboys oye! Utoto wa Ilala oye! Mi mtoto wa Ilala. Siasa zangu ndio nimekulia Magomeni. Mimi mtoto wa wapi? Nilipokuwa nimeenda wapi? Watoto wengine 9 wote wako na ufuo wa baba yangu uko wapi? Kuna baya katika hilo? Sio mtoto wa Ilala. Na nikifa nachukuliwa napelekwa Ilala, naenda Kibuta Masanganya. CCM oye! Nani kama Gaddafi? Ndugu mwenyekiti, mimi ni washukuru wana Ilala na viongozi wengine ambao wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kutuamini na kutupa kura nyingi, na hatimaye tumekuwa viongozi wa CCM wa mkoa huu wa Dar es Salaam. Niwatoe shaka, mmeonyesha imani kwetu, tutawalipa imani na tutafanya kazi na nyie bega kwa bega, tutashikamana kuhakikisha Dar es Salaam inaendelea kuwa ngome kuu ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mmekaa muda mrefu, na hata ulipokuwa unamsikia DC kwanza alinitaja mwenezi kwa sababu amenizoea kwenye idara ya uenezi. Sisi tukipewa jukwaa tutaongea sana hapa. Hadhara hii sio yangu. Leo ni siku ya kufurahi. Utekelezaji wa ilani umetekelezwa, Kimji tumpe hongera. Lakini wamenidokeza ikitoka hapa kuna biriani, kuna mambo yote. Kwa hiyo Sidi anachekelea.